Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Mambo vipi? Bila shaka ulikuwa hujalala eh? Yes, ni usiku wa kukamilisha dirisha dogo la usajili, na wakati dirisha linaenda kufungwa, kila mwamba, kila mtu ameamua kutanua misuli yake na kuweka mashine ambazo anaona kwake ni sahihi zaidi na kwake ina manufaa zaidi. Sasa klabu ya Simba baada ya hapo jana kufanikiwa kumtambulisha kiungo mkabaji ambaye anaitwa Ismail Sawadogo rasmi kuwa ni mnyama, hii leo wanahitimisha dirisha dogo la usajili kwa kumshusha striker. Ngoja kwanza kabla hatujaendelea, ili uweze kujua CV na ni mchezaji wa aina gani. Huyu hapa, huyu unaikumbuka hii ilikuwa ni Simba Day. Hebu tazama hapa kwanza kidogo, kisha nikuletee CV ya mwamba mpya ambaye amejiunga na klabu ya Simba.
Kama nyanya hivi mithili ya kama unapiga kijiti hivi.
Kazi nzuri ya Marcel Vumbi baada ya mpira kumdeflect mtu akaingia kwenye nafasi. Aishi Manula amefika mpaka mwisho, alivyopiga pass acrobatic. Erasto Nyoni ameluka Malkit, Joash Ochieng Onyango, Serge Pascal Wawa, wote hawakuona mpira ukaenda kuzisalimia nyavu kutoka kwa Jean Baleke, acrobatic kick.
Yes, taarifa ikufikie kwamba kupitia Simba App ni nukuu taarifa ya klabu ya Simba ambayo wameitangaza hivi sasa usiku huu juu ya mchezaji wao mpya. Uongozi wa klabu ya Simba unatangaza kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kati Jean Othos Baleke, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mkataba wa miaka 2 kutoka TP Mazembe Litupisa, miamba kwelikweli kutoka DRC Congo. Simba imeenda kung'oa mshambuliaji wao Baleke ambaye ana umri wa miaka 21 anatarajia kuwasili nchini Jumanne na atajiunga na kikosi ambacho kitakuwa kimerejea kutoka Dubai. Simba baada ya kumaliza kule Dubai watakuwa wakirejea hapa nchini Tanzania siku ya Jumanne. Kwa hiyo wanavotua na huyu Baleke anatua. Baleke ambaye amejiunga nasi akitokea Nejmeh FC ya Lebanoni, ambapo huko alipelekwa kwa mkopo mwanzoni mwa msimu huu. Baada ya kucheza hapa kwenye kilele cha Simba Day akawa ametolewa kwa mkopo. Usajili wa Baleke ni matakwa ya benchi la ufundi ili kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Baleke ni mchezaji wa tatu kusajiliwa kwenye dirisha hili akitanguliwa na Saido Ntibazonkiza, Ismail Sawadogo pamoja ambayo alitambulishwa jana. Ntibazonkiza yeye alitambulishwa mapema na amekwisha fanya makubwa tu ndani ya klabu ya Simba, ikiwemo asisti kwenye mchezo ambao Simba wametoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya CSKA Moscow. Goli la kwanza la Habib Kyombo, Saido Ntibazonkiza alitoa ile asisti. Kwa mujibu wa taratibu, Baleke ataitumikia Simba kwenye mashindano yote ikiwemo ligi ya mabingwa Afrika, kwani hakucheza katika hatua za awali. Utakumbuka mchezaji anapokuwa amecheza kwenye mashindano haya kama klabu bingwa, alicheza akiwa na timu nyingine labda kwenye hatua zile za awali, basi anakuwa hana nafasi ya kucheza kwenye hatua zinazofuata. Ilitokea kwa Chama alivyorudi, ambapo tuliona hakushiriki kwenye mashindano licha ya klabu ya Simba kuwa ilikuwa ikiendelea kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Sasa nikutajie wasifu wa nyota huyu Jean Otto Baleke ambaye amesajiliwa na klabu ya Simba. Bado bwana mdogo kwelikweli. Tarehe ya kuzaliwa ni April 17 mwaka 2001. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 21. Urefu wake ni mita 1.69 akiwa ni raia wa DRC, lakini pia nafasi ambayo anacheza ni mshambuliaji wa kati. Kwa sasa napozungumza na wewe, hii ni mali ya Simba rasmi kabisa baada ya kusajiliwa na kutangazwa rasmi. Katika eneo hilo ambalo anacheza, anaenda kukutana pale na mshambuliaji wa Simba John Raphael Bocco. Simba ilikuwa na uhaba na watu wengi sana, ameimbwa sana Manzoki Ameimbwa Jean Makusu Mundele, lakini Simba wamemleta Baleke ili awe striker pale ambaye anasimama na ametoka Lebanoni huku ambako alipelekwa kwa mkopo na klabu ya TP Mazembe. Kwenye Simba Day nilikuwekea video hapa ili uweze kujua huyu ni mtu wa aina gani. Alifunga lile bao moja ambalo klabu ya Simba ilifungwa tena kwa kubinjuka, tik-taka wenyewe wanaita hivyo, akimfunga Aishi Manula ambaye alikuwa amechomoka kurudi golini, anakutana na nyavu zikiwa zinatikisika. Tulikujuza kwamba wanaotolewa katika klabu ya Simba ni Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa ambao uongozi wa Simba wao walitafuta timu ya Ihefu, lakini bado hakujawa na taarifa rasmi. Lakini wachezaji wawili ambao klabu ya Simba iliahidi kwamba lazima itawaleta, imekamilisha rasmi kwa kumleta huyu katika eneo la ushambuliaji, japo mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanatamani kumuona Manzoki pengine ndo akiwa mchezaji ambaye anatambulishwa kwenye kikosi chao. Wewe unaonaje huyu mwamba ambaye anatua katika kikosi cha Simba atakuwa na msaada au mambo yatakuwa tofauti? Kocha mpya wa klabu hiyo ya Simba Robertinho, baada ya kusajiliwa na kufanya mazoezi na kikosi cha Simba, akasema kwamba anampenda John Raphael Bocco katika eneo hilo la ushambuliaji, lakini anatamani kupata mshambuliaji mwingine ili aweze kuweka mbinu zake zile sawa. Na Simba uongozi ukaamua kutafuta na kumleta huyu mwamba ambaye ametambulishwa rasmi. Sasa tutarajie kuona kile ambacho Simba kilikuwa kikiwasumbua eneo la kiungo na ushambuliaji linaenda kutibika ama mambo yatakuwa tofauti. Ni jambo la kusubiri na kuona, japokuwa klabu ya Simba ndio klabu iliyofunga mabao mengi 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 kwelikweli kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa, licha ya kuwa walikuwa wanaimba kila siku wanahitaji striker, lakini Moses Phiri ana mabao 10, John Bocco ana mabao 9. Hawa ni wachezaji tegemezi kwenye kikosi hicho cha Simba. Ni nani ambaye anaenda kumpisha Baleke kwenye eneo hilo, ama wote watacheza kama double striker? Tutaona namna ambavyo kocha Robertinho atatumia mbinu zake baada ya kuanza kufanya mazoezi na wachezaji wote ambao wamekwisha sajiliwa hivi sasa. Je, ni usajili ambao utaenda kutiki kama ambavyo umefanya kwa Saido Ntibazonkiza? Tusubiri, lakini Simba wamefunga hivyo dirisha la usajili. Kwa maana hiyo, klabu ya Simba kwenye dirisha dogo imefanya usajili wa wachezaji watatu, na wachezaji wote hawa kila mchezaji amefanywa kwenye eneo tofauti. Kwenye eneo la ushambuliaji Baleke ndo ambaye ametambulishwa. Eneo la kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza kutokea pembeni, ametambulishwa Saido Ntibazonkiza. Kwenye eneo la kiungo mkabaji ametambulishwa Ismail Sawa.